Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'du. Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: قلت: ولا سيما في وقتنا هذا، فإن إجراء العملية ليس بمثلة، لأنه يشق البطن ثم يخاط، ولأن حرمة الحي أعظم من حرمة الميت، ولأن إنقاذ المعصوم من الهلكة واجب، والحمل إنسان معصوم فوجب إنقاذه، والله أعلم.
Naam, qala rahimahullah ta'ala, qultu, nimesema mimi Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala anaunganisha jambo lililotangulia nyuma, hali ya nne, na haya maelezo yake. Hali iliyotangulia ya nne imeonyesha kwamba ikiwa mama ni maiti na mtoto yuko hai itafaa, hasa hasa ikiwa mtoto ametoka baadhi ya sehemu katika kiwiliwili chake na baadhi nyingine kikabakia, basi atapasuliwa kwa ajili ya kutoa kile kilichobakia katika mwili wake. Na ikiwa kinyume cha hivyo, basi itafaa pia kupasuliwa tumbo kwa ajili ya kutoa ule ujauzito, kwa sababu kufanya hivyo ikiwa patafanyika litapasuliwa tumbo na akatolewa yule mtoto, ndani yake kuna maslaha. Na amesema wasawabu annahu yushaqqu albatnu, na usawa ni kwamba upasuliwa tumbo, illam yakun ikhrajuhu bidunihi, ikiwa illam yumkin ikhrajuhu bidunihi, ikiwa hapawezekaniki kumtoa huyo mtoto pasina amalia, yani lazima ifanyike hivyo. Na hii ndio ikhtiyar Ibn Hubaira kama alivyotaja katika Al-Insaf. Sasa anasema qultu, nimesema wala siyama fi waqtina hadha, na hasa hasa katika wakati wetu huu. Fa inna ijraa al-amaliya, kwa hakika kupitisha upasuaji, laisa bimuthla, haingii katika ile muthla ambayo imekataliwa pale, la yushaqqu batnu al-ummi li ikhraj al-hamli, qawli ya Hanabila. Kwa nini? Lianna dhalika muthla. Si tumeelewana vizuri? Sasa anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, hasa hasa katika wakati wetu huu tulionao, kufanya upasuaji laisa bimuthla, sio kwa kukatakata, liannahu yushaqqu albatnu, kwa sababu yake hupasuliwa tumbo, thumma yukhatu, kisha hushonwa. Tumbo linapasuliwa kisha baada ya hapo yukhatu, hushonwa. Walianna hurmata alhayy, na ni kwa sababu heshima ya mtu aliye hai, a'dhamu min hurmati almayyit, ni kubwa zaidi kulikoni heshima ya mtu maiti. Walianna inqadha almasumi, na ni kwa sababu inqadha almasumi, kumkinga na kumuokoa yule ambaye ni maasum, yule aliyekingwa, min alhalaka, kumuokoa yule ambaye aliyekingwa na maangamivu, wajibu, ni jambo la wajib. Walhamlu insanun ma'sumun, na ile mimba ni mwanadamu mwenye kukingwa. Fawajaba inqadhuhu, hivyo imewajibika kumuokoa. Wallahu a'lam.
تنبيه: في الحالات التي يجوز فيها إسقاط الحمل فيما سبق لا بد من إذن من له الحمل في ذلك كالزوج. وإله.
Naam, qala rahimahullah ta'ala, tanbih ya muhimu hii. Qala rahimahullah ta'ala, fi alhalati allati yajuzu fiha isqatu alhaml, katika zile hali ambazo kunafaa ndani yake kuporomosha mimba, fima sabaka, katika hali ambazo zimetangulia, kuna hali ambazo tumeona inafaa kuporomosha mimba. Anasema la budda min idhni man lahu alhamdu, hapana budi kuwepo idhni ya yule mwenye ujauzito, fi dhalika, katika hilo, kazauji, kama mume. Hapana budi, lazima iwepo idhini ya mume katika kuiporomosha hiyo mimba. Yani mke asitoe mimba yeye mwenyewe tu, lazima iwepo idhini ya mume. Naam.
وإلى هنا انتهى ما أردنا كتابته في هذا الموضع الهام، وقد اختصرنا فيه على أصول المسائل وضوابطها، وإلا ففروعها وجزئياتها وما يحدث للنساء من ذلك بحر لا ساحل له، ولكن البصير يستطيع أن يرد الفروع إلى أصولها والجزئيات إلى كلياتها وضوابطها، ويقيس الأشياء بنظائرها.
Qala rahimahullahu ta'ala, wa ila huna, mpaka hapa, intaha ma aradna kitabatahu, yameisha yale ambayo tuliyokusudia sisi kuyaandika, fi hadha almawdhi'i alhami, katika maudhui hii ya muhimu. Waqad iqtasarna fihi, na kwa hakika tumefupizika ndani yake, ala usuli almasaili, katika misingi ile ya masala, wa dawabitiha, na dawabiti zake na vidhibiti zake. Illa fafuruuha wa juz'iyatuha, isipokuwa sasa furuuha, matawi yake, wa juz'iyatuha, na vifungu vyake, wama yahduthu linnisai, na yale ambayo yanayotokea kwa wanawake, min dhalika, katika mambo hayo, bahrun la sahila lahu, ni bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Bahrun ni bahari, la sahila lahu, isiyokuwa na ufukwe, ni bahari kubwa sana ambayo haina ufukwe. Walakin albasira, na lakini yule mtambuzi, yastati'u an yarudda alfuru'a ila usuliha, yeye ataweza kuirejesha yale matawi katika asili zake, waljuz'iyat, na vile vifungu, ila kulliyatiha, ataweza kuvirejesha vifungu katika ujumla wake, wa dawabitiha, na vidhibiti vyake, wayaqisa alashyaa, na atapima mambo, binadhairiha, kwa mtazamo wake. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وليعلم المفتي بأنه واسطة بين الله وبين خلقه في تبليغ ما جاءت به رسله وبيانه للخلق، وأنه مسؤول عما في الكتاب والسنة، فإنهما المصدران اللذان كلف العبد فهمهما والعمل بهما، وكل ما خالف الكتاب والسنة فهو خطأ يجب رده على قائله، ولا يجوز العمل به، وإن كان قائله قد يكون معذورا مجتهدا فيؤجر على اجتهاده، لكن غيره العالم بخطئه لا يجوز له قبوله.
Naam. Qala rahimahullah ta'ala, waliya'lam almufti, na atakikana atambue mwenye kutoa fatwa, li'annahu wasita baina Allahi wa baina khalqihi, ya kwamba yeye ni mkati, yuko kati na kati baina ya Allah na baina ya viumbe wake, fi tablighi ma jaat bihi rusuluhu, katika kuyafikisha yale ambayo wamekuja nayo mitume wake, wa bayanihi lilkhalqi, na kuyabainisha kwake kwa viumbe, wa annahu mas'ulun, na kwamba yeye ni mwenye kuulizwa, amma fil kitabi wa sunna, kunako yale yaliyomo katika kitabu na sunna. Fa innahuma almasdarani, kwenye hakika kitabu na sunna ndiyo machimbuko mawili, alladhani, ambayo kullifa alabdu fahmuhuma, amekalifishwa mja kuvijua hivyo viwili, walamalu bihima, na kuvifanyia kazi. Wa kullu ma khalafa alkitaba wa sunna, na yote ambayo yamekhalifu kitabu na sunna, fahuwa khata'un, hayo ni makosa, yajibu radduhu ila qailihi, inawajibika kuyarejesha kwa yule msemaji wake. Yajibu radduhu ala qailihi, inawajibika kuirejesha kwa yule msemaji wake. Wala yajuzu alamalu bihi, na wala haifai kuyafanyia kazi. Wa in kana qailuhu, hata kama atakuwa yule msemaji wake, qad yakunu ma'dhuran, aweza kuwa ni mwenye kupewa udhuru, mujtahidan, mwenye kujitahidi, fayujaru ala ijtihadihi, huyo atalipwa juu ya ijtihadi yake. Lakini ghairuhu, lakini asiyekuwa yeye, asiyekuwa mujtahid, asiyekuwa ma'dhur, alalim, ambaye ni mwenye kujua, bi khataihi, kwa makosa yake, la yajuzu lahu qabuluhu, Haifai kwake yeye kuyakubali. Wallahu a'lam.